Lakini la pili, naomba nilishukuru gazeti la Uhuru leo, nimeona wameandika, wameniletea, na nashukuru pia CCM Blog, naona tangu jana kama sio juzi walirusha habari hizi. Nimeanza kwa kushukuru kwa sababu moja, mara nyingi waandishi hawapendi kuandika habari za kanisa kwa sababu huwa wanaona kama ni za kidini au za kidhehebu au za imani au za tumaini la vitu ambavyo havitakuja vitokee. Sasa mimi mara nyingi naomba tu niseme ni kweli ni kiongozi wa kanisa, lakini mara nyingi naongelea mambo ya maendeleo na uchumi, kwa sababu ukiangalia hata mahubiri ya ninayohubiri na makuhani wote nilionao, tunahubiri mambo matatu: amani, upendo usiobagua na uzalishaji. Na kwa maana hiyo mimi naomba sio mnaogopa kuandika habari za kanisa hili, kwa sababu mara nyingi tunaongelea maendeleo ya uchumi. Naomba nitoe mfano kuhusiana na ibada itakayokuja Mtodogo. Ni kweli kabisa tunazungumzia masuala ya kumletea chanzo halisi matunda ya shamba lake, lakini mahali tutakapoanzia ni kumwinua kwanza Mheshimiwa Rais kwa sababu ya moyo wa taifa. Yeye akiwa ni kiongozi wa taifa, kitabu kinaniambia kwamba anao huo moyo wa taifa. Sasa usipomuinua aliyeshika moyo wa taifa, hujafanya kitu chochote. Kwa tutaanzia hapo kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:1-4. Tutaanzia hapo. Hapo unaweza ukaona tayari kwamba tunazungumzia swala la kitaifa na swala la maendeleo. Lakini la pili, kuna jambo linaloendelea sasa hivi wiki hii, swala la sensa. Sasa huwezi ukasema wewe ni mhubiri halafu kaacha kuzungumzia kitu kinachohusiana na watu, wakati huku unazungumzia watu, wakati huku unahubiri watu. Sasa haya mawili tayari yanakuonyesha kwamba hatuzungumzii tu habari za imani au habari za tumaini. Tunazungumzia habari za maendeleo, habari za uchumi. Kwa hayo mawili tu kwanza ambayo tutaanza nayo.